One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV online kwenye kitu kumbe DJ Scope Makaga na hapa nyuma kamera ni director Sake. Kwenye screen za One Day Yes TV nimefanikiwa kuwasukizia kijana maarufu sana huko chini. Blaza mambo vipi?
Safi.
Kama mimi nasemaje?
Kama kawa. Fresh kabisa.
Mnyama.
Kwema.
Unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Silver Shop.
Silver Shop.
Yo.
Labda jina lako linatokana na nini hilo jina?
Jina langu inatokana na wakala wenye niko nafanya.
Wewe ni wakala.
Yo.
Sasa unatisha sana. Na labda una kazi gani nyingine ambayo wewe ulikuwa unatamani kuifanya tofauti na wakala?
Ah, sina kazi yoyote.
Una kazi yoyote?
Yo.
Yaani ndoto zako ulikuwa ni kufanya kazi ya wakala.
Ndio.
Sasa labda tuende kwenye upande wa uchumba, labda umeshaoa vipi?
Nishaoa.
Ushaoa.
Ndio.
Una michepuko ngapi?
Sina mchepuko.
Kwa nini labda?
Hamna, swaki nafuatilia hivyo mambo ya uchepuko.
Hujafuatilia mambo ya mchepuko.
Ndio.
Sasa mbona kuna watu waga wanasema sijui mwanaume bila michepuko katika maisha yao bado hajakamilika, unawaambiaje?
Kila mwanaume na ndoto zake, lakini mie sikuwa kina mchepuko.
Kwa mchepuko.
Ndio.
Sasa unatisha sana kaka. Na labda tungetamani kujua mke wako ulimtolea wapi?
Mimi mke wangu nilimtolea F3.
Fetwa.
Ndio.
Na ilikuwaje mara ya kwanza wewe kumfuata, alikwambiaje?
Mimi toro wangu wa kumfuata aliniambia hata nijibu kesho. Ndio nikamfuatia kesho yake, ndio akaniambia kama ananipenda. Ndio.
Na ukamchukua hiyo siku vipi?
Hamna. Sikumchukua hiyo siku.
Labda na nini tungetamani utuambie labda tarehe uliomchukua.
Nini?
Tarehe uliomchukua.
Ilikuwa mwezi wa 8 tariki 25 ndio nilimchukua.
Yes. Unatisha sana kaka. Na labda tuseme gharama ambayo ushawahi yani gharama ambayo unatumia kuanzia umchukue mke wako mpaka sasa hivi wewe unapiga ni gharama shilingi ngapi?
Mimi gharama yangu ya kumchukua mke wangu na yenyewe na kwa natumikisha. Na kwa siku na kwa natumikisha tu 20,000.
20.
Ndio.
Mpaka sasa hivi mna miezi mingapi mnaishi na mke?
Mimi nina miaka 2.
Miaka 2.
Ndio.
Kila siku 20,000.
20,000. Za kuemea tu.
Yeah.
Yeah, 20,000.
Kwa mpaka sasa hivi inaweza kuwa kama kuwa shilingi ngapi?
Wewe ndio utapiga kalikile sasa kwa sababu mimi sifahamu.
Labda kazi yako ya wakala ambao waga unaifanya, waga kwa siku waga unapata shilingi ngapi?
Tofauti na siku.
Yeah.
Kwa siku naweza kuingiza 20,000, 5,000, gisi ya wateja sasa.
Yeah.
Ndio.
Na siku ambao unasema hii nimepata wateja kweli, unakuwa unaingiza shilingi ngapi?
Kwa laki unaingiza tu.
Hata kwa laki unaingiza.
Ndio.
So, na siku ambao unakosa kabisa.
Ya kukosa 5,000, 2,000. Ah.
Na hata ukipata hiyo 5,000, 2,000 waga unaenda kutoa hiyo 20,000 ya kuemea au vipi?
Ana so unaona zile siku yenyewe napata laki. Naenda kutoa 20,000, naenda kuemea.
Si kwamba kupata kabisa unapata 2,000 na kaje sasa.
Inakuwaje? Naacha kuemea.
Unaacha.
Ndio.
Kwa hiyo mnalala na njaa usiku.
Sio kulala na njaa, nitajiongeza sasa kwenye akili yangu. Mimi naishi na watu pale. Siku yenyewe nakosa, mwingine ataemea.
Yeah.
Ndio.
Mwezi mwingine nani sasa, mke wako vipi?
Hapa sio mke wangu, mdogo wangu yupo, mkubwa wangu yupo.
Na umeshaoa lakini.
Tayari washaoa.
Sasa unatisha sana kaka. Tukitamani neno moja kwa mashabiki wa One Day Yes na watu wanaokutazama sasa hivi.
Waendelee tu kupenda wake zao, ndio kitu ya maana hicho.
Yes.
Ndio.
Na labda neno gani kwa wale vijana ambao hawataki kuoa?
Wao we. Siku hizi vijana kama wao sio vijana.
Yes. Asanteni sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes. Hapa nimefika kileleni, nimemaliza kabisa. Nilikuwa na kijana na tumefika kupigania story, ametupatia usia mwingi sana kuhusiana na vijana na mambo kadha wa kadha. Nyuma kamera director Saka, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.